Kabla stori yetu ijaanza, mtazame kwanza Baba Tina mtoto wake, alafu mambo mengine yataendelea.
Is that papa? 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 Is that papa?
Stori yetu iendelee sasa, au sio wadau? Kama Mama Tipa anavutia jamani, na mtoto wake huyo hapo kalala. Haya, video hii kwanza itaendelea, tutazame picha hizi hapa ambazo zinaonesha ni nini ambacho naenda kukiongea. I mean kukisimulia, au sio? Mambo yalianzia hapa baada ya Diamond kuposti picha na kuuliza guess who, akaweka alama ya kuuliza, afu amesema hembo tena nani atakuwa Dar es Salaam pia kwenye hiyo issue yao ambayo inakuja hivi karibuni. Hii picha watu walitambua, kwa hiyo mijadala ikaanza, kwa nini huyu mdada anakuja katika hiyo issue na wakati hapatani na Zari, kwa sababu kipindi cha nyuma kuna story ilizuka kwamba huyu na Diamond sijui mambo fulani walifanya sijui nini pale kati wanajua wenyewe. Basi na kama kawaida Pambe Nux wakawa wanachekelea tu, wanasema safi sana bibi huko atazimia safari hii sijui vitu gani. Kwa hiyo wakawa wanapamba kama mnavyojua tena katika ishi yote wagapakosa pambe. Mjadala wa hii picha haukubamba sana mpaka hapo jana Zari alipoposti picha hii hapa, ndo mambo yakawa moto zaidi kwamba inakuwaje, kwa nini Zari amposti mpenzi wake wa zamani na kumsupport badala ya kumposti mpenzi wake sasa hivi ambaye ni Diamond. Kwa hiyo wengine wakawa wanasema kwamba atakuwa anamkomoa Diamond kwa sababu alimposti Huda ambaye anategemewa kuja katika hiyo party yao atakayoifanya, na wakati Huda na Zari iliwahi kusemekana hapo nyuma kwamba walikuwa hawapatani kwa sababu ya Diamond, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama kawaida nilivyosema, wapambe sasa wakawa wanachekelea kwamba safi sana, mambo yenyewe kama ndo haya, poa, wacha wagombane bwana. Tupate break fupi. Nitakuwa ninachukua break katika kusimulia ili kusudi mjitazamie haya matukio mengine ambayo yamejiri, ili kusudi msichoke sana kunisikiliza tu nikiwa ninaongea. Bila shaka mtakuwa mmenisoma wadau. Enjoy. Kama mnavyojionea hapa, Zari kamwandalia mama mkwe wake Mama Diamond msosi hatari. Tuendelee na story yetu. Kwa hiyo sasa hiyo ilo tangazo ambalo Zari aliliposti la huyo baba watoto wake wa zamani, kwa likawa limeleta mjadala, watu wanashangaa, wa jamani, mapenzi yao na inavyoonekana mambo kwa si mambo, watakuwa na matatizo yanaendelea kati yao. Kwa hiyo watu wakawa na wanazani, wakawa wanasema kwamba itakuwa Diamond amemind kuona mpenzi wake ameposti kitu cha mtu wake wa zamani badala ya kumposti yeye mwenyewe. Kwa hiyo sasa Diamond baadaye alikuja akaposti picha hii hapa. I mean sio picha, ni video. Na kama mnavyoona hapa nitawasomea alichokiandika kwa faster faster. Diamond anasema hii siku sijui hata itakuwaje, maana anacheka hapa fanaeka dash dash. Call her Miss Manlo, mimi namuita Ulimbo, akawa amemtag Huda. Anasema and guess what, zile lipstick zake zitakuwa zinapatikana pale Jangwani Sea Breeze live, ili ukiingia kuogelea ukitoka upake tena. Ila nataka pia niwatunukie warembo kama watano hivi hizi lipstick. Basi huwezi kuamini hii video aliyoposti na maneno aliyoandika, yani yalivuka mambo. Watu wakaanza kusema si mnaona na Diamond atakuwa amemind kwa sababu Zari kamposti mwake zamani na ikaja kaposti hivi, ukimwaga mboga mwenzako anamwaga ugali. Yani ilikuwa nipata shika na watu wakaanza kujadili, ndo kama hivi, yani hawa itakuwa mambo yao sijui nini. Wengine wakawa wanaamini watakuwa labda wameachana, na wengine kama kawaida wakawa wanaendelea kummind Zari kwa post yake ya mume wake, mpenzi wake wa zamani, huku wengine wana mind Diamond kumposti dada na kumfanya dada aje katika hiyo party yao watakayoifanya hiyo. Kwa mambo akawa yamekuwa mambo na watu Piga makelele, wengine wanasema hivi, wengine hivi, wengine kama kawaida wanavyosema Pambe Nox, yani wao kwao ni shangwe mambo yakivurugika, kwa sababu wapambe Nox ni wale ambao hawafurahii au hawapendi kuona uhusiano wa Diamond na Zari ukiwa kama hivi ambavyo upo. Kwa unakuta wao yani siku zote wanajaribu kuwa ni upande wa lolote baya ambalo likitokea miongoni mwa watu wawili. Kwa hiyo wao kwao ni sherehe. Kwa hiyo wanasema msiba ukimpata mwingine kwa mwingine mambo yanaendelea kuwa kama kawaida. Basi kwa hiyo issue ikawa ndio hivi, mambo yakawa si mambo. Yani kwa hiyo wengi wakawa wanaamini kwamba hawa watu watakuwa wana ugomvi fulani unaendelea kati yao. Kuna vitu hapa nitakuonesha. Nataka mimi na wewe tutazame hii issue kwa jicho lingine, yani tutazame kwa upana zaidi ili uweze kuona kama kweli hawa watu wana ugomvi au hakuna ugomvi wowote. Utaweza kujionea hapa, kaa pamoja nami. Kabla hatujaendelea, tupate tena break. Enjoy. Bibi yake hapa kamuita Chafujo. Zari yeye kaja kuandika Kiafujo. Tifa sio kwa utuntu huu jamani, anataka kushika kila kitu. Ndio maana wanakuita Chafujo. Bibi yako hapo kaandika Chafujo. Zari kaniacha hoi. Yeye kaja kuandika Kiafujo. Kiganda sasa hicho Zari. T katika ubora wake. Kabla ya break niliwaambia kuna vitu nitakuja niwaoneshe kama mnavyojionea hapa. Hii ni page ya Zari. Na mkono wako wa kulia, hiyo ni picha ya tangazo ambalo ndo alipost likawa limeleta mjadala mkubwa sana, na baada ya hiyo post akawa ameposti picha yake hiyo mnayomuona hapo kavaa hicho kigauni. Basi kama mwingine kama mnamkumbuka anajiita King. Huyu jamaa aliwahi sana kuwatukana Zari pamoja na Diamond kipindi cha nyuma, lakini siku hizi amepoa, na kuna kipindi ikanasemekana alitupwa ndani, alikuwa gerezani huko, so alifanya issue gani? Basi anyway, hatupo hapa katika kuongelea issue za huyo kaka, tuendelee na story yetu. Sasa hapa utajionea, kwa naomba utazame vizuri. Kama mlivyoona hapo hiyo picha iliyopita, hii ni picha ambayo imefuata baada ya lile tangazo ambalo watu wanaamini kwamba hilo tangazo linamaanisha kwamba uhusiano wao umevunjika sijui nini. Sasa jionee hapa hii picha, Diamond amekuja ame like kama mnavyojionea hapo juu hapo, yani ameweka ile like kwamba kaipenda picha ya mpenzi wake. Inawezekanaje watu ambao wana ugomvi wafanyiane vitu kama hivi, sijui kukomoana, aje from nowhere aje a click like kwenye hiyo picha? Kwa kweli yani aingia akilini. Hii ndio maana inaonesha kwa wajanja waliweza kushtukia pia jana. Ni hivi, hawa wapo kibiashara zaidi na mapenzi yao wameshajua kuna watu ambao wanapenda kuona vitu fulani vinatokea kati yao, au kuna watu ambao wanachukizwa na kitu fulani. Kwa hiyo wanajua jinsi ya kucheza huu mchezo vizuri kabisa. Kama hapa Diamond ana show yake, hii show inayokuja lazima aipromote, na ili show iweze kuwa na shamla shamla, watu wawe wana hamu hata ya kwenda. Najua watu wanaweza wakaenda tu hata bila ya makiki makiki, kwa sababu watu wengi wanampenda Diamond, lakini pia ile kunogesha zaidi show na watu wengine ambao yani wataenda tu yani kwa sababu ni wenyewe wapambe noksi wanataka tu wakapambe huko nini. Kwa kitu kama hiki ambacho wamecheza nacho kinawafanya Watu wawe na hamu zaidi, wale ambao wao kwenda kwenye issue kama hii mpaka waone kitu kama hiki ndo aende. Hapa niende nikashuhudie mwenyewe huyo Diamond na Huda watafanyaje hiyo siku, na hivi hiyo siku wako ndani ya vivazi vya kuogelea. Kwa hiyo mtu anakuwa anaamini ha kishepushepu cha Huda kitakuwa pale live bila chenga, na Diamond hata atakishikashika. Unajua ni ile mawazo ya watu, kila mtu ana mawazo yake, wengine wana mawazo tu potofu. Basi kwa unakuta issue kama hiyo inamfanya mtu lazima niende, sikose nikashuhudie. Hata kama huyo mtu labda huwa hamfagilii Diamond, huwa labda yani hapendi issue zake, lakini kwenye issue kama hiyo unakuta anavutiwa zaidi. Kwa hiyo hii kibiashara zaidi, na kama unavyojua biashara ni ujanja wako. Hapa nachojaribu kuambia ni kwamba hawa wanajua na mambo yao. Kama mnavyojionea hapa, hizi ni picha muda mfupi baada ya Zari kuwa amejifungua kipindi kile cha kujifungua huyo mtoto wake wa kiume wa pili ambaye amezaa na Diamond. Basi kama mnakumbuka, hata dada yake Diamond aliwahi kusema chochote anachoposti Zari katika peji yake ya Instagram basi lazima Diamond afahamu hata kabla hakijapostiwa. Vile vile Zari pia lazima afahamu kitu ambacho atakiposti Diamond hata kabla. Kwa hiyo ndio hivyo, nyie ndio huku mnakaa mnashangaa shangaa. Ndio hivyo pia kama mnavyojionea hapa, Diamond akiwa na mama yake wakati ndo ameenda kule kwa ajili ya Zari kujifungua. Kwa sasa hivi Diamond amesharudi Tanzania, lakini mama yake bado yupo huko, anaendelea kumsaidia Zari na mambo ya kujifungua. Kwa hiyo kama mnavyojua tena, mzazi na yeye ana enjoy tu na wajukuu zake, ndio uzuri wa kuzaa. Basi ndo kama hivyo. Kwa hiyo yale mambo yaliokuwa yanaendelea kipindi cha nyuma kwamba hawapatani nini, mambo yao yalishakwisha. Kama haikuwa kiki basi wameshamalizana na hizo issue. Sasa hivi wana enjoy tu, na mama Diamond ana enjoy na wajukuu zake kama mnavyomuona hapa, yeye pamoja na Zari na Tiffah wakiwa wameenda sehemu, unajua kwenda kupata msosi, mambo ya kujichana. Ndo kama hivi mambo yanapendeza. Familia ndo kama hivi inavyotakiwa kuonekana. Sio tuna mambo yale sijui watu hawapatani, sio vizuri. Kwa ndo kama mnavyoona hapa, mambo ndo kama hivi, wanapendeza kabisa kuonekana wako pamoja na familia ina amani, ndo muhimu zaidi. Vile vile hapa mnamwona mama Diamond akiwa amesema yuko yeye ni pamoja na mapacha wake. Na Zari amekuja amelike hiyo picha kuonyesha kwamba kapenda na kila kitu kiko poa. Kwa hiyo issue ndo hiyo kama mlivyojisikilizia mwanzo mpaka mwisho. Bila shaka mtakuwa mmefurahi kwa sababu kuna wengine walikuwa hawajui hata hii story kama hivyo. Kwa hiyo kama kawaida yetu sisi tunaleta zile story ambazo tunaona ziliwika sana, na vitu vingi vingi vinakuja hapa, pamoja na kuna watu wana biashara zao ambao watakuwa wanazileta hapa katika channel yetu, mtaweza kujionea kwa wale ambao mtapenda kununua vitu kwa bei ya jumla pamoja na bei ya kawaida. Video hizo zitaanza kuja, kwa hiyo kaa mkao wa kula, na kama wewe pia ni mfanyabiashara ungependa kusubmit biashara yako ili iweze kurushwa hapa ionekane kwa watu wengi. Kama mnavyojua channel yetu ina watu wengi wa kutokea kila sehemu, basi fanya hivyo ili uweze kuwa miongoni mwa hizo video. Zari vipi pale kati, tumbo nini pale? Kajifungua tu juzi, lakini mtoto anavutia. Kwa hiyo endelea kuwa pamoja nasi, subscribe ili usiwe unapitwa na mastori ya town. Kama mnavyojua hapa ndo sehemu yake. Okay, subscribe. Bye.